La polisi mkoa wa Kusini Pemba limemshikilia kijana mmoja kwa tuhuma za kukutwa na kete zipatazo 1974 za unga unaosadikiwa kuwa ni madawa ya kulevya aina ya heroin. Akitoa taarifa kwa waandishi wa habari huko ofisini kwake Chake Chake kwa Kusini Pemba, kamishna msaidizi Richard Tadei Mtovu amemtaja kijana aliyekamatwa na madawa hayo kuwa ni Ali Hamis Ali mwenye umri wa miaka 18, mkazi wa kijiji cha Mbuni Wawi.
Maeneo ya Wawi tumefanikiwa tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 2022 kwa kushirikiana na wananchi kupitia habari zinazosema kwamba tuko kwenye operation safisha. Wananchi kule walibaini kuna kijana wa maeneo ya Wawi anaitwa Ali Hamisi Ali. Kijana huyu ana miaka 18, amepangisha kule Wawi, anaishi kwenye nyumba Wawi, sehemu inaitwa Mbuni, Wawi Mbuni ndani ndani kule. Hiyo nyumba anayoishi alikuwa amefukia madawa ya kulevya chooni, kwenye choo chake. Baada ya kuyakuta kuhesabu, tukapata kete 1974 ambazo tunaamini itakuwa ni heroin. Kwa hiyo tumekamata madawa hayo na mtuhumiwa tunaye, tunaendelea na upelelezi. Kwa hiyo tutawajulisha kwa kadri ambavyo tutakuwa tunaendelea.
Akitoa taarifa hiyo mbele ya waandishi wa habari, Kamanda Mchovu amesema jeshi hilo pia limefanikiwa kumkamata Mohamed Ali Hatibu maarufu Shimindu mwenye umri wa miaka 20, mkazi wa Kengeja wilaya Mkoani, ambaye ni mwizi sugu wa pikipiki pamoja na vunja.
Kwa maana tuliwapa taarifa kwamba yuko mshtakiwa anaitwa Mohamed Ali Hatibu kwa jina la Shimindu. Tuliwaambia ni mvunjaji hatari, mwizi, anaiba pikipiki na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tukaomba wananchi watusaidie popote atakapoonekana watujulishe. Kwa bahati nzuri wananchi walitupatia taarifa kwamba wamemuona maeneo ya Machomane tarehe 3 mwezi wa pili. Tukafanya operation maeneo hayo tukamkamata, na wakati huo kuna pikipiki ilikuwa imeibiwa kule Kiuni na wilaya ya Mkoani kule. Baada ya kumhoji akakiri kwamba yeye na wenzake watatu ndio walishiriki kuiba hiyo pikipiki. Akatupeleka pikipiki ilipokuwa ameficha kule vitongoji, tukaipata pikipiki, tukamhoji na matukio mengine kama matukio 7 akakiri. Lakini tumepeleka mahakama ya wilaya Mkoani kule kwa tukio hilo. Alipofika kule akakiri na amefungwa jela miaka 3. Wale wenzake wanaendelea na kesi. Ana jumla na yeye kesi kama 3 ambazo zinaendelea. Kwa hiyo jambo muhimu wananchi wajue kwamba yule Shimindu amepatikana na amepatikana kwa msaada wao ambao wamejua mambo yake kupitia kwa vyombo vya habari kama ambavyo tunaongea leo. Kwa hiyo wahalifu sugu wajue kwamba tunaendelea kuwatafuta, sio polisi pekee yetu kama alivyosema, na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, lakini kushirikiana na wananchi. Kwa hiyo tunataka tuombe muendelee kutusaidia wananchi, watuambie wale wahalifu sugu popote walipo, ili tuwapate tushughulike nao.
Aidha, Kamanda Mchovu alitumia fursa hiyo kwa kuwashukuru waandishi wa habari na wananchi kwa kuzitoa taarifa mbalimbali za wahalifu, kuomba kuendelea kuzitoa taarifa hizo kwa maslahi yao na taifa kwa ujumla.
Na jambo ambalo leo ni muhimu nataka niliongee kwenu ni kutoa shukrani kwenu. Na shukrani hizo zangu hizo zinatokana na jinsi ambavyo kazi yenu imeleta mafanikio makubwa. Kwa maana tuliwapa taarifa kwamba yuko mshtakiwa anaitwa Mohamed Ali Hatibu kwa jina la Shimindu. Tuliwaambia ni mvunjaji hatari, mwizi, anaiba pikipiki na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tukaomba wananchi watusaidie popote atakapoonekana watujulishe. Kwa bahati nzuri wananchi walitupatia taarifa kwamba wamemuona maeneo ya Machomane tarehe 3 mwezi wa pili. Tukafanya operation maeneo hayo tukamkamata, na wakati huo kuna pikipiki ilikuwa imeibiwa kule Kiuni na wilaya ya Mkoani kule. Baada ya kumhoji akakiri kwamba yeye na wenzake watatu ndio walishiriki kuiba hiyo pikipiki. Akatupeleka pikipiki ilipokuwa ameficha kule vitongoji, tukaipata pikipiki, tukamhoji na matukio mengine kama matukio 7 akakiri. Lakini tumepeleka mahakama ya wilaya Mkoani kule kwa tukio hilo. Alipofika kule akakiri na amefungwa jela miaka 3.
Nikiripoti kutoka hapa makao makuu ya jeshi la polisi mkoa wa Kusini Pemba, ni mimi Suleiman Said Ali na hili ni Jicho Letu TV.